Wakati ninyi huko mlipo mkidhani kwamba mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wameloa ama wamepoa, sivyo hivyo ilivyo. Kutokea hapa katika uwanja wa Bandari, wako hapa kushuhudia mbilinge mbilinge za michezo ya kirafiki, michezo ambao wao wenyewe wanajifurahisha, mashabiki wa soka wekundu wa Msimbazi Simba. Kama ambavyo unazungumza nawe kutokea uwanja wa Bandari, karibu tuzungumze na Pasi Milioni, Pasi Mingi Mingi, atuambie namna ambavyo wenyewe wanajivunia sehemu walipo wakati wakisubiri kukamilisha michezo miwili ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambayo imesalia ili kuhitimisha msimu wa mwaka 2022 2023. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet wa Mipango. Pasi Milioni, Pasi Mingi Mingi, mambo mazuri
E bana, mambo freshi, mambo fire, mambo moto, mambo mukide, mambo danga che, mambo chega.
eh?
Nipo balozi wa Grant Pass na shaka ina wote.
Mambo kama kawaida
Kama kawaida mambo mswano kakaangu.
na hamna wasiwasi.
Hatuna shaka, hatuna pressure.
Watu wanajua huko mlipo nyie saa hizi mashabiki wa Simba ni kama mmejificha, muonekani hivi.
Kwa lipi kakaangu? Sisi
Yaani wanaona kwa sababu nyie msimu huu kama mmetoka kapa, kwa hiyo hamna pa kuchomokea.
hapana, wana Simba ni watu football. Na tunaelewa tulikuwa kwenye klabu bingwa. Nafikiri zilikuwa timu mbili Tanzania, sisi na watani.
Sasa kwenye klabu bingwa hiyo.
Papatu papatu wenzetu wameishia njiani.
Kabaki nyie.
Tukabaki sisi.
Kasema hamna kesi, sisi tunaweza.
Tukacheza na Wydad nyumbani kwetu, tukapiga kidude. Pila moja kubwa sana lilikuwa pila sapeda, pila safisha pendezesha Dar es Salaam.
Kubwa zito.
Tulifly, tulienjoy na Simba. Ball position ya kumwaga mipasi mingi mingi, milioni kadhaa. Tulipotoka pale tukaenda kwao na Wydad. Hapo tulikuwa nyuma tayari tushampasua tayari tayari tulishampasua kwanza mtani goli mbili.
Shampaswa kimoja hapo. Hapo mtani kashatota hapo.
Alishakula tayari za mkwezi mbili.
Mbili za mkwezi hizo.
Mbili kwa tairi, mbili kwa yai, mbili kwa sinia.
Mbili kwa karai, mbili kwa ungo, mbili kwa duara.
Shughuli ikawa imeisha. Kwa hiyo tulipotoka pale tukakutana na Wydad, tukawapasua Wydad kwetu Lupaso, bingwa wa Afrika.
Sawa sawa.
Tukaenda kwao wakatufunga goli moja. Tulitawala mpira, tulitawala kila kitu mpaka wale Waarabu nafikiri wote tuliona. Uwanja waliugeuza nyumba ya ibada. Mohamed wa tano.
Pia dua.
Mohamed wa tano ile. Hawakujua kama sisi vile tunaye Mohamed Hussein, tuna Mo Dewji vile vile, tuna mpaka Mohamed Soloka.
Mohamed Hussein.
Mpaka Mudi Sholopweke, hatari kaka.
Mudi nyie kwenu wamejaa, wakina Mohamed kwenu wako wa kutosha.
Wamejaa. Mpaka Mohamed Hussein tunaye fullback namba 3, fullback ya kupanda na kushuka.
Sawa sawa.
Kwetu tulipotoka pale na jamaa zetu Goma likawa hatua za matuta. Matuta unajua ana mwenye na mpira dakika 90, dakika 90 kulikuwa hamna mbabe.
Na mwenyewe. Ya kabisa.
Yule bingwa Afrika.
Sawa sawa.
Tuka pale shughuli tumekwisha imaliza.
Mema.
Sasa hapa wenzetu walikuwa tayari ndio wako kwenye
Anatafuta yule wa kudra za penalti sasa.
kule. Basi kwenye penalti kuna kule tukawa tumefeli. Wenzetu nayo nafikiri kama ulivyoona watani kilichowatokea ndio vile wamekutana na mipapai.
Hakuna mboga mboga.
Amekutana na mipapai na kama ulivyoona timu dhaifu kama ile moja nasikia hatari. Maki South Africa mimi najua timu ziko tatu, Orlando, Kaizer Chiefs na Mamelodi.
Na Melody.
Hizo ndio timu kama unavyoona hapa Tanzania.
Wakati
Kama Tanzania Simba, Yanga na Azam. Timu tatu tu. Kwa hiyo kama hivyo
kwa hiyo manake ni kwamba nyie hamna wasiwasi wote. Wao nafasi waliopita wamekutana mboga mboga wanajisifu.
hakuna mwana Simba hata mmoja anayewaza.
Na
Sisi tulishamaliza tayari shughuli yetu kaka.
kwa hata wameingia finali wanajua wao.
Wenyewe wanajua wameingia finali, wamemfunga nani, wamecheza na nani.
Marumo Gallants.
Wale Marumo ukiangalia hata na timu ya kwetu ya Kinyerezi kwa bosi wangu Swebe Mambagi, Kinyerezi veterani na wale si sawa. Hata Kinyerezi veterani wanafunga, hamna timu mle bwana wewe.
Wale Marumo na Kinyerezi nini?
Nimeona siku ile Kinyerezi veterani kwa kina Grant ya Swebe huko Kinyerezi. Hamna kitu. Mimi nimewashuhudia wale, nimewashuhudia mechi ya Umoja hivi hivi wameita. Kwa mfano kama ile mechi yetu wameita watu wengi uwanjani bure.
Bure. Alafu walojaa watu mpinzani.
Watani eti watani ndo.
Yanga ndo amejaa.
Nikaona hapa hamna timu.
Na wao wako nyumbani.
Nikaona hamna timu hapa.
Shughuli hawana.
Kwa hiyo yote kwa yote naendelea kumshukuru Mungu na pongeza kwa pamoja wamekutana na mipapai. Wamekutana mipapai kwa mipapai ndio hivyo. Maana hata ukiangalia wao sisi kwa hatuwezi.
Wao wenyewe mchicha tu.
Hawatuwezi sisi wale, hawatuwezi.
Sasa nyinyi mnavyosema hawezi, wakati ndani hapa au kila kitu wanakaribia kuchukua, mna maana gani nyie Simba nyie?
Sisi haijalishi. Sisi hata ukiwa bingwa tunakupiga, hata ukiwa bingwa sisi tunakupiga.
Nyie mnapima dakika zile 90 tu.
Kwani wao si bingwa nchi? Tumewapiga, tumewanyosha.
Kweli.
Walisema watatukanda, tumewakanda wao, tumewakandamiza.
Kujisema ndugu kama kawaida.
Mbili hizo. Inonga hajakaa vizuri Kibu huyu kateleza.
Ndio maana yake ndio Simba blaza. Unajua Simba bwana, sikudanganye mtu. Sisi dua na sala na kumtanguliza Mungu wetu mbele. Kwa unachoambia wana Simba, hakuna mwana Simba yoyote mwenye kuwaza. Ndio maana unaona tuko hapa viwanja vya Bandari hapa Tandika. Mashabiki wa Simba upande wa Bella Family na upande wa Al-Qaeda, sisi wote Simba. Unaona tumekuja kula burudani.
Wakula burudani.
Wala tulingi wala tuwazi. Eti watu
Yaani wao na fainali hata haiwasumbui.
nasikia eti kesho kuna mechi si Lupaso nani na nani eti.
Kesho fainali ya kombe la shirikisho kaka.
Waliofeli.
Hivi shirikisho ndo walofeli kumbe.
Waliofeli.
Wamerudia mtihani?
Salisema mjomba kwamba kule waliofeli ndio wako kule kule kutakiwa kupiga.
Na alisema feli kule. Wanacheza fainali kesho na USM Alger kesho.
Basi ndio wote waliofeli, wale aje akafeli, US kafeli.
Hivi utatokea
Itakuwa ngumu. Kesho nitakuwa naangalia marudio ya Utamani.
kesho ibada?
Huo muda nitakuwa namwangalia Utamani. Nafasi sina.
Pasi milioni utakwenda kumwangalia ndugu yake na Gundus Bay.
Mshamba elewi. Ndio maana yake kama vipi nitakwenda kwa ndugu yangu, sababu yangu kipenzi, mnyama engineer Jabu Hamisi wa Zanzibar. Naweza kwenda Zanzibar kwenda kutulia kidogo naye
Utakutulia. Basi kusumbua hapo ushatoka ibadani hapo.
Ndio maana yake.
Hivi mwaka wangapi sasa hivi umetimiza?
Jumapili iliyopita nimetimiza miaka 11, ilikuwa Dominika ya 7 ya kupaa kwake Kristo. Kwa hiyo nilitimiza miaka 11 kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja.
Miaka 11.
11 kamili. Kamili.
Yaani mtoto hapo kazaliwa, kakua na anakaribia kusajiliwa.
Kamili, haina change wala nini kakangu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mungu yupo, Mungu yupo.
Sawa sawa.
Mungu yupo. Kaniwezesha kama unavyoona ndugu yako Balozi wa Grant.
Kwa hiyo kesho inakuwa mwaka wa 11 na siku ya kwanza kesho. Kesho anza siku ya kwanza mwaka wa 12.
Na Jumapili ya kwanza.
Sawa sawa.
Mwaka 11 na Jumapili ya kwanza.
Kwanza.
Kesho Mungu akinijalia nitaingia parokia Takatifu Mburahati, nikishatoka naenda gereza la Keko kuwasalimia angalau mahabusu, kuwapelekea mahitaji ambayo nitakayekuwa ni Mungu akinijalia.
Sawa sawa.
Nikitoka hapa ndo nitaangalia upepo kama vipi niende Zanzibar tu nikatulie kwa rafiki yangu Jabu Hamisi engineer. Taangalia nitakuwa na mwanangu mmoja wa Kigamboni, Mao Kigamboni. Tutashiriki kule, kwa hiyo kwenda kutulia tu kupata pata hewa.
Misa ngapi kesho?
Kesho mimi kada yangu mimi saa kwanza.
Misa ya kwanza?
Mimi saa kwanza ndo misa yangu.
Hivi si utawaombea dua ndugu zako finali?
Watani? Hamna jinsi kwa sababu ni swala la kitaifa.
Sawa sawa, na mama ameonyesha nguvu.
Na kule wako waliofeli. Kwa na mimi nitaombea dua.
Unaombea waliofeli ili wanao wapate kufaulu.
Na ndio maana mama, nasikia mama amesema atatoa ndege.
Ndege anatoa.
Mimi nachotaka niwaambie watani, mama anatoa ndege, waitendee haki.
Sawa sawa.
Sababu kuna mambo mengi mama ya kufanya. Gharama kubwa.
Kabisa kabisa.
Gharama kubwa, kuna hela zile za mafuta za nini za kupeleka aeroplane kule. Mama alikuwa na uwezo tu ile hela ipeleke, si watu tukanunue madawa nini tupeleke mahospitalini.
Kabisa kabisa.
Lakini mama, unajua mama na hivi hivi ni mwana michezo. Kila sekta inakuwa na watu majukumu yake binafsi. Yeye kajitolea kutokana na mpira anaupenda na katika kuitangaza nchi tumepeleka, anapeleka ndege kule. Ndege yetu. Kwa unachoomba tu watani wajitahidi kupambana.
Wanapewa ndege ya nchi.
Wajitahidi kupambana, wajitahidi kujituma, inshallah watafanikiwa kama watajituma na wakimtanguliza Mungu wetu mbele.
Hivi Pasi Milioni wewe kuchanga unachanga lini?
Kuchanga
Hujaona kwamba kuna mchango wa kusaidia kipaji cha mchezaji wetu wa Kitanzania?
yupi?
Asifei.
Afe toto anataka achangiwe?
Kwenda kasi kwa ajili ya kesi yake na Yanga.
Antaangalia kwenye akaunti yangu kuna bei gani.
Sawa sawa.
Sitoshindwa kumchangia hata 500,000, nitampa. Ni kijana ambaye anajituma, anajipambania, anapenda mpira, namuelewa hata kwa Zanzibar shafika kule ufuoni, mamake namfahamu vizuri. Nitaangalia kwenye akiba yangu 500,000, nitamsaidia kijana wetu, nitamsaidia.
Itamuongeza ongeza maana anahitaji milioni 56 hivi kwa ajili ya anaipata.
Sababu anapata. Kweupe anapata.
Hivi wewe baada ya kusikia Fei anachangisha kwako ilikujia nini?
Huruma.
Huruma. Yani huruma kivipi yani kwamba kijana anapitia wakati mgumu sana au upande wa pili wamekuwa makatili?
Sana. Hapana, nyakati tu anazopitia kijana na ni Mtanzania mwenzetu. Kuna huruma nimeiona mpaka anaomba asaidiwe kama vile kuna kitu mwenye anakiona, na isitoshe Yule mimi nafikiri kashaamua kwamba hataki kucheza kwa upande wa jamaa zetu.
Sasa
Kama hataki basi wangemwacha tu, mambo mengine nini.
lakini pasi milioni kuzungumza football, ujue Yanga walimpa machaguo matatu ule bwana. Cha kwanza arudi kwanza kwa kuendelea na mkataba wake. Lakini cha pili kujadili kuhusu maslahi yake, kumboreshea maslahi yake. Kama issue ni maslahi, wamboreshee maslahi yake. Lakini cha tatu, kama kuna timu inamhitaji, iende ikazungumze na Yanga, kwa sababu yes ana mkataba na Yanga, iende ikazungumze na Yanga. Lakini kijana ameshindwa kufanya hivyo. Wewe kwako binafsi, mawazo yako unaonaje kwenye hizo option tatu ambazo amepewa na waajiri wake?
Kwanza nilimsikia mamake anasema mwanae alikuwa anakula ugali na sukari.
Kweli amesema hivyo na sukari.
Kweli
Amesema hivyo yeye ndiyo ugali na sukari.
itakuwa ngumu kurudi yule.
Itakuwa ngumu kurudi. Lakini kama kuna timu inamtaka, si ndio walimpewa kwamba bwana njoo timu yako ije basi hiyo inakutaka ili tuzungumze biashara. Timu pia haijaenda.
Hiyo naye ngumu.
Ngumu. Wewe unaiona hiyo ngumu? Kwa nini iwe ngumu?
Unajua sakata hilo bwana ni la mafia zaidi. Ukishaona ule mtoto anakuambia hataki.
Sasa hataki kabisa.
Hataki. Hapa ukiona mbwa anabweka ujue yupo mtu ambaye anayemtia nguvu.
Sasa
Kwa hiyo kama yeye kama amesema hataki, na Feitoto tunavyomjua na mishuti yule.
ana
Na hali ile ndo alikuwa anakula ugali na sukari.
sukari. Yaani pale alikuwa anakula ugali na sukari pale.
Sasa hivi kama hiyo timu yoyote atakayemchukua na hisi huko kaona kuna mibaga mibaga, hiyo mishuti yake atakuwa anachana mpaka minyavu.
Kuna vitu vitu.
Jinsi ninavyoona.
Na niliona ile video moja hivi na picha mbalimbali, yuko na Mwamba Lusaka wanakula kula maisha kidogo nini. Wakicheza timu moja yale si itakuwa Mukidei.
Kwa Clatous Chama na yule ukiangalia wote mafundi. Yule ni mzawa, kwanza ni mchezaji wa Kitanzania mzawa. Katika wachezaji wazawa wetu hapa ambao mimi nawaheshimu, Feitoto naye ni mmoja hapo namheshimu.
Sasa
Nakumbuka kuna Jumapili moja alitufunga goli yule. Tuko Mwanza ile.
ile ya Mwanza ile beauty beauty.
Mama yangu ile alitupiga mshuti ule. Mimi siku ya pili niliingia kanisani, ilikuwa Mtakatifu Joseph Mwanza, niliingia pale Jumapili ile. Niliingia kanisani nilimuomba Mungu wetu, da esele. Feitoto bwana anajua mpira.
Anaupiga.
Yule mtoto bwana anajua mpira.
Lakini ndio hivyo kipaji miezi karibu wa 6 sasa unateketea tu huko mtaani tu, hauna pa kwenda. Kipaji hakina pa kwenda, mwezi wa ngapi huo?
Fundi fundi kaka, fundi fundi wa
Yaani kama baskeli tu ukijua umeijua hata usiendeshe miaka mingapi.
fundi fundi watakaa watayamaliza yataisha, pasi na shaka. Watakaa yataisha, mimi na imani yataisha.
Yataisha.
Yataisha kaka.
Kuyaisha sasa si manake kama angekubali kurudi kwenye timu yake si ndio angeisha vizuri kwa haraka?
Yeye mwenyewe kashakataa. Yule kashakataa, hata umkamate na winji haendi.
Haendi.
Umkamate kwa bakola yule haendi, kashagoma. Utafanyaje? Hataki.
Hivi nyewe amtamani awepo kwenye kosi lenu la msimu ujao ili ambalo nyewe mnasema mko msituni mnalitengeneza.
Unajua target ambayo mimi naiona na ligi ndio tunaishia ukingoni. Nataka wachezaji tutakayekuwa nao, yule Clatous Chama Mwamba Lusaka, yani awe anashika mkono namna hii, da shavuni kama stendi ya baskeli.
Saka wawe kama 9 hivi. Yuko benchi hapo.
Hii mi kesho kweli nitacheza, kesho mimi nitapangwa.
Sawa sawa.
Inonga mwenye hii, kesho mimi nitapata namba golini kama isha hii, kesho mimi nitadaga.
Sawa sawa.
Yani tuwe na watu ambao kila mtu yani kila mtu ajitume kwa kadiri ya uwezo wake.
Kitu
Yani timu tuliokuwa nayo mwaka huu tumeiona. Kwa kasi iwe mara mbili zaidi ya hii iliyokuwepo sasa hivi.
hivi na mmemtambulisha naniliu bana, mmemtambulisha mkuu wa scout. Maana mnaamini kwamba scout itakokwenda kufanyika saa hizi mnyama moto akotea mbali.
Hapo sana sana ni kumwombea dua tu, apointi wachezaji wazuri. Kwa sababu unajua kwenye kupointi na kunahitaji na bahati, na ukimtanguliza Mungu mbele unaweza ukapointi. Unaweza ukachukua mchezaji huko alikuwa anacheza na anafunga magoli lakini akaja hapa akafeli.
Sasa hilo kweli.
Na unaweza ukachukua mchezaji huko alikuwa wa kawaida akaja hapa akawini. Kwa hapo sisi wana Simba kinachotakiwa dua na sala.
Sasa.
Kuna mtu mmoja yeye yuko Kagera anaitwa Amini Kilahama. Huyu katika kipindi kile ambao sisi tulikuwa tunaenda na uwanja tulikuwa dogo dogo. Kulikuwa kuna mechi tunacheza na watani. Huyu jamaa kwa nini namtaja?
Sasa.
Katika watu wenye kujua vipaji.
Vya wachezaji kwenye kupointi, huyu ni mmoja wapo, lakini mara nyingi na kauli yake wanasemaga bwana hapa piga ua. Hata kama anaitwa mchezaji, kama sisi hatujamtanguliza Mungu mbele atafeli, kwa sababu ashakuja Kiongera hapa akafeli. Huyu jamaa anaitwa Amini Kilama, yuko Kagera, huwezi kuamini kakaangu. Huyu tuko pale shamba la bibi zamani. Simba tunacheza na Yanga. Chumila alichezewa alafu na Abubakar Salum babake na Uchwa Boy. Alimchezea alafu. Huyu jamaa aliruka kakamata jiwe alitaka yani ni shabiki kakamata jiwe kataka kwenda kumpasua kabunda. Shabiki huyo yuko Kagera anaitwa Amini Kilhama. Simba na anajua kuchambua mpira huyo.
Simba kweli kweli.
Yuko vizuri. Wacha hata mjomba Mao Kigamboni.
Sasa.
Mzee wa bandana. Yaani tuna watu wenye kupointi. Huyu naye tulikuwa tunamuonaga huyu jamaa shamba la bibi pale. Huyu jamaa hata ukikaa naye pale shamba la bibi nani pale Lupaso. Akikwambia yule mchezaji yule tumemchukua lakini uwezo wake sio, hatutufikisha mbali. Kweli? Akikwambia namuona, yule anajua kupointi.
Naona kabisa kwamba kweli. Lakini uje huyo nani sasa hivi ameifuatilia sana Simba. Mechi nyingi umeona yuko na Simba, na ufupi ni kwa sababu ana mapenzi na Simba, pengine atafanya kitu aidha kama kazi, lakini pia akiongezea ndani yake kama shabiki wa Simba.
Hilo nalo nimelipenda, kuleta mtu mwenye kupointi Simba Sports, na sisi hata wenyewe Simba tujitahidi basi hata kwenye kuwaleta wachezaji wetu kidogo sasa hivi wawe wenye uchungu kabisa na ile Simba, yani wawe na chembe chembe za Simba.
Yaani yale mahaba na Simba, vinasaba, damu ya Simba iwe ndani.
Watatusaidia kuliko kuwa na wachezaji wenye rangi ya ngogwe.
Rangi ya ngogo rangi gani tena?
Rangi mbili.
Hivi.
Manyoka nyoka style.
Yaani ikikaribia kunyauka nyauka unaona hapa ina nani hapa.
Inakuwa kama nyoka. Tusiende huko, tujitahidi kwenye kupoint. Tuchague kweli wachezaji wenye mapenzi ya dhati na Simba Sports.
Hiyo.
Tutafanikiwa kakaangu.
Bana, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba ambao naona kidogo mtaani kama vile wameachwa achwa sana.
Wasio na wasiwasi, tuwape nguvu viongozi wetu, tulipe nguvu benchi letu la ufundi, tukimtanguliza Mungu wetu mbele na imani tuna uwezo wa kuleta mchezaji mwenye mafanikio kama sisi tutamtanguliza Mungu mbele. Kwa nachoambia tu wachezaji wetu watakayesajiliwa safari hiyo wajue sisi tunasafiri na timu kila mkoa. Mpira unauma sana. Wajitahidi basi at least kupambania mnyama Simba. Huyu mnyama Simba hajawahi kufeli. Kwa hiyo ukiweka lebo hapa mnyama Simba, jitahidi basi ujionyeshe kama wewe Simba leo. Simba kweli umemvaa. Yaani hata mimi mzee wa mipasi milioni nione kabisa da Simba sio kuku, Simba hanyatiwi. Yaani ukiingia pale kazi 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 kazi. Kama mama anavyosema kazi iendelee, tuendelee. Kwa hiyo dua na sala kila kitu, tuipe nguvu nchi yetu, tuheshimu mamlaka tawala. Inshallah tutafika mbali na tuendelee sana kushiriki ibada. Wenzangu Waislamu, imamu wangu wa msikiti wa Takwa Ilala Bungoni pale, Abubakari Mwasemwa na wengine wote, paroko wangu Dennis Luegira wa Mtakatifu Josefu Mnyama Dua,
Naye mnyama.
Dennis Luegira yuko hapo St. Joseph, dua na sala.
Sasa.
Paroko wa Moshi, paroko wa Moshi huyu anaitwa Evans. Huyu mnyama kwelikweli yani.
Mnyama lialia wewe.
Mnyama kwelikweli huyu paroko Dennis wa tulikuwa Moshi nafikiri siku zile Kristo Mfalme pale.
Evans yule. Nakumbuka hiyo tulipiga kitu pale.
Unamkumbuka yule? Evans. Nachomwambia mimi hapa Moses Ambrose tayari nimetimiza miaka 11 na hii itakuwa Jumapili moja na change juu. Naendeleza kumshukuru Mungu wangu muumba mbingu na nchi. Nawatakia kila laheri. Ayoma.
Shukrani sana.
Mshamba elewi.
Bwana mshamba hawezi kuelewa, na siku akielewa basi atakuwa amechelewa sana. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet Mipango. Asalamu alaikum.